Anasema na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Angalia mstari wa 13 ambao tunahitimisha nao. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyokuwa yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Nataka nikupe na mstari wa 14. Hata na taifa lile watataka awatumikie, nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda na baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Sasa nitaka uzingatie na mstari wa 17, anasema ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru la moto. Tanuru la moto. Nitaka uone hicho kitu. Abrahamu ameambiwa kwa habari ya uzao, Mungu amemwambia aina ya sadaka anayotakiwa kutoa. Abrahamu alipotoa, tai wakashambulia lile eneo, lakini akawafukuza. Jua lilipokuwa likizama, ndipo tukio hili la mstari wa 17 likatokea. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru la moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Nilitaka upate hizo picha za mambo hayo matatu ambayo ninatamani nieleze leo kabla sijaendelea na kile ambacho Mungu atatupa nafasi kwa kadri muda utakavyoturuhusu. Angalia sadaka ya Abraham. Wakati huu alikuwa bado haitwi Ibrahim. Sasa unakumbuka wale watu, kwa nini Mungu aliamua kumwita Ibrahim baadaye? Anasema sadaka ya Abraham ya kutoa kwenye madhabahu ya Mungu baada ya kuambiwa kwa habari ya uzao na ardhi kuirithi kwenye ile nchi, anasema ilimgharimu kufukuza kutwa nzima tai ili wasiharibu kila alichokuwa amekikusudia kukifanya. Kiswahili kizuri ningeweza kukwambia, tunapotoa sadaka zetu, nilikwambia pale mwanzo, tunaingia agano na Mungu, tunaingia mkataba na Mungu katika kile tunachotamani Mungu afanye kwenye maisha yetu. Na ndio maana nilikwambia miongoni mwa kanuni za kimaombi ni sadaka. Unapotoa sadaka, maana yake kuna tendo la kiagano ambalo linabebwa na haja ya moyo wako kwenye madhabahu kuachilia kile unachotamani Mungu akutendee. Ukidaka hilo litakusaidia sana kwenye kile tunachotamani kuendelea nacho. Kwa ni agano. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na Abraham kwa habari ya uzao na kwa habari ya umiliki, ndipo Abraham anaelekezwa kutoa aina ya sadaka. Na ajenda ambayo ninatamani nianze na wewe ya kwamba kila tunapotoa sadaka lazima ujue sadaka ni vita. Hatutoi sadaka kama jambo jepesi. Kuna kupambana ili kuweza kuifikia ile hadhi ya sadaka au thamani ya sadaka unayoitoa mbele za Bwana. Kwa hiyo Abraham alipoitoa ile sadaka yake, angalia anachokifanya. Tai wanakuja siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jua linapokucha. Lakini anachokifanya Abraham, hanyamazi kimya, anawafukuza wale tai ili kile kilicholengwa kufanyika kipate kutimizwa. Kwa hiyo kama sadaka ni vita, angalia, kuna wakati ndani yako pamoja na kupata maelekezo ya kimungu kwa aina ama kiwango cha kutoa, kuna wakati utasemeshwa kinyume, kuna wakati utafanya kinyume, kuna wakati utatekeleza si kama vile ambavyo Mungu anataka ufanye. Lengo ni nini? Hao ni tai wanaolenga kuharibu kile kilichobebwa na sadaka yako. Sasa angalia maadui wanaoweza kushambulia moyo wako, ndani ya moyo wako. Cha kwanza ni ile injili utakayoisikia ndani iliyo kinyume na kile ambacho Mungu amekikusudia. Cha kwanza utasemeshwa toa kidogo. Cha pili utaambiwa toa kwa kutimiza utaratibu. Cha kwanza utasikia kutoa ili kuwafurahisha watu. Chingine utasikia kutoa ili uonekane. Kwa utajikuta kile upasacho kukifanya hukifanyi, unafanya kile ambacho hukukusudia kukifanya. Mara pengine Paulo anasema mema ni yatakayo siyafanyi, mabaya nisiyoyataka ndiyo ninayoyafanya. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani kuna vita ya upinzani katika kile ambacho Mungu amekikusudia kufanya. Kwa ajenda ambayo ninatamani uidake ya kwanza, kutoa sadaka ni vita. Usije ukadhani ni jambo ambalo mtu anaamua na kufanya. Lina upinzani, linaweza likakumbana na kila namna ya upinzani, uzito, ugumu, Kushindwa kutoa na saa zingine kuto kufanya kama ulivyokuwa umekusudia, kama nilivyokwisha kuainisha. Abraham hakukubaliana na upinzani kuzuia kila ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kupitia sadaka. Angalia ajenda ya pili. Angalia ajenda ya pili. Ajenda ya pili inasema inapofika wakati wa kutoa sadaka, hatutoi tutakacho, tunatoa tulichoelekezwa. Ninatamani udake hicho kipande kwa sababu kitakusaidia pia. Inapofika wakati wa kutoa sadaka, hatutoi tutakacho. Unapokuwa ni mtoaji wa sadaka ya utakacho, manake kuna mahali utakwama. Angalia mstari wa 9 kwenye ile Mwanzo 15. Angalia, akamwambia unipatie ndama. Nianzie mstari wa 8 ili upate picha kamili. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Nitajuaje hili jambo kwamba ni halisi na ni kweli kwangu? Ndipo Bwana anamwambia unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Hii ni aina ya sadaka ambayo Mungu anamwelekeza Abraham atoe ili kujiridhisha, ama Kiswahili kizuri, ili kuingia agano kati ya Mungu na Abraham katika mambo mawili ambayo tumeyaona, swala la uzao na swala la kumiliki ardhi. Swala la uzao na swala la kumiliki ardhi. Kwa hiyo unapokuwa na sadaka mathalani ya nadhiri ambayo unatamani Mungu afanye, akuvushe, akutetee, akupiganie, akuponye mahali, usitoe tu kwa sababu unataka kutoa. Lazima usikie kule ndani unapewa maelekezo gani ya nini kutoa. Usitoe kitu chochote. Bahati mbaya tumekuwa ni watoaji wa kutoa chochote. No, sadaka sio chochote. Sadaka, mahali popote penye sadaka, nilikuambia Mungu wetu yuko serious. Na ndio maana anapolitazama jambo hili kwa Abraham, ule uzito, ule umuhimu na unyeti wa jambo lenyewe, anamwelekeza na aina ya sadaka itakayomvusha kwenye kona hiyo. Anamwambia hakikisha unatoa aina 1, 2, 3 ya sadaka. Unapofika wakati wa kutoa sadaka, kabla hujaamua, sikiliza ndani kwanza maelekezo unayopewa ili kutoa. Angalia, ili sadaka iweze kuugusa moyo wa Mungu na kuleta matokeo, hakikisha unatoa ulichoambiwa, unatoa ulichonong'onezwa, unatoa ulichoelekezwa, unatoa kile ambacho umesikia msukumo ndani, ili kuweza kuziona ahadi za kimungu kisadaka. Kwa hiyo si swala tu la kutoa chochote, hapana. Sadaka sio chochote. Sadaka ni kile ambacho ndani yako umesikia msukumo wa kutoa. Abrahamu alipoambiwa hapa ndivyo alivyofanya. Ukitaka kujua namna Abrahamu alivyotekeleza hili jambo, angalia mstari wa tulisoma mstari wa 9. Angalia mstari wa 10. Nianzie mstari wa 10. Akapasua hao wote, maana yake wale alioelekeza, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Nitaka uone hiyo ajenda kwamba Abraham alipoingia kwenye agano, kwenye mkataba na Mungu wa kile alichoahidiwa na Mungu kisadaka, alifanya sawa na alivyoelekezwa, sawa na alivyoambiwa, sawa na alivyonong'onezwa. Kwa hiyo ukitaka kuona Mungu akikutetea, akikutendea, akikuvusha kwenye ajenda na kwenye kona ya sadaka, zingatia jambo hili. Jifunze kutoa kile ulichoelekezwa. Jifunze kutoa kile ulichosikia msukumo, ulichoambiwa kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Nikupe jambo la tatu. Jambo la tatu anasema hivi, kumbuka mahali popote tunapotoa sadaka, Mungu ndiye mwenye hatimiliki ya kisadaka. Mungu ndiye mwenye hatimiliki ya kisadaka. Nataka ujue hilo kwamba mwenye hatimiliki ya sadaka sio kanisa wala sio viongozi wako. Mwenye hatimiliki ya kisadaka ni Mungu mwenyewe. Angalia, ndio maana Abraham anapotoa sadaka, Mungu mwenyewe anashuka. Unaweza kuambia unamaanisha nini? Angalia, twende mstari wa 17 pale pale Mwanzo 15, mlango wa 15 mstari wa 17. Angalia, anasema ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge uliowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Huu sio moto ambao Abrahamu alikuwa ameukoka au ameuchochea kwenye lile eneo. Huu ni moto wa Mungu, moto ulao. Alishuka mwenyewe.
Nilikwambia wakati fulani unaweza ukatoa sadaka yako ukamwona mtu anapokea hiyo sadaka, usije ukakosea ukadhani ni huyo anayewajibika kwenye sadaka yako. Na nikasema hata tunapokuwa madhabahuni tukipata neema ya kufundisha na kuhubiri, tunapaswa tuwaelekeze watu kwa habari ya mahali sahihi pa utoaji wa sadaka, kwamba ni Mungu mwenye hatimiliki, ili mtoaji wa sadaka na mpokeaji wa sadaka wote tuyaelekeze macho yetu kwa imani mbele za Mungu ambaye ndiye mwenye hati miliki ya sadaka. Na ndio maana kama imani yako unapotoa sadaka yako popote, unapoiachilia sadaka yako, unapojua ya kwamba unafanya kama kwa Mungu, angalia kiasi na kiwango na mfumo wa utoaji wa sadaka lazima utabadilika. Kwa nini? Hautafanya kama kwa watu ama kama kwa kanisa, utafanya kama kwa Mungu. Na kama ukifanya kama kwa Mungu, kuna hofu ya aina fulani itakayoushambulia moyo wako, kujua ya kwamba kama ninatoa kama kwa Mungu, ndiye aliyenipa uhai, ndiye aliyenipa mali, ndiye aliyenifanikisha, ndiye aliyenitunza, ndiye aliyeachilia kibali nikafanikiwa kwa kiwango na kwa kiasi hiki. Kwa hiyo kama ndiye aliyenipa, nitatoa kwa kiwango kinachostahili, kwa kiwango kinachofaa, kwa kiwango kinachofanana na hadhi yake mwenyewe Mungu aliyenipa hiyo neema. Jina la Bwana libarikiwe. Niruhusu nikupeleke kwenye jambo la nne. Kwenye jambo la nne, maana yake kwenye ule mtiririko wetu namba 3 tulisema sadaka imebeba matokeo makubwa. Tunaangalia sadaka kwenye ile mambo muhimu kwenye sadaka, kwenye sadaka ya mtu anaitwa Manoa na familia yake. Kwa hiyo sasa nataka nikupe ajenda namba 4. Ajenda namba 4. Angalia ajenda namba 4 anasema, lakini pia sadaka ya Manoa na mkewe ililenga kutunza maono ya walichoambiwa. Sadaka ya Manoa na mkewe ililenga kutunza walichoambiwa na Mungu. Kuna kitu ambacho yule malaika ambaye tulimwona kwenye kile kipengele aliyeleta ujumbe wa Manoa kupata mtoto ambaye ni mnadhiri wa Mungu. Sasa unaweza ukaona inafanana kidogo na ile ya Abraham, lakini hapa tunazungumza habari za Samson, kwamba walipoelekezwa kwa habari ya ujio wa huyo mtoto kulikuwa na maelekezo maalum. Hapa natamani nizungumze na wazazi kwa utulivu. Natamani nizungumze na wazazi kwa utulivu sana. Inapofika mahali Mungu ameachilia neema, si kila mtoto, lakini kuna aina ya watoto ambao Mungu anaweza akampitisha kwenye viuno na kwenye tumbo la kwako, akawa ni mtoto aliyebeba kitu cha kipekee. Ninajua kila mtu amebeba kusudi la Bwana, lakini kuna wale waliobeba kitu cha kipekee. Tunamuona Manoa alikuwa miongoni mwao, alibeba kitu cha kipekee. Tunamuona Yesu Kristo akiwa naye alibeba kitu cha kipekee. Tunamuona Yeremia akiwa naye amebeba kitu. Wako watu wengi ambao walikuwa na kitu cha kipekee. Angalia, hata aina ya malezi unayopaswa kumlea mtoto huyo hayawi kama upendavyo. Kuna maelekezo ya kimbingu ambayo Mungu atakupa. Ninatamani utulie sana kwenye hiyo ajenda. Kuna maelekezo ya kimungu ambayo Mungu atayaachilia kwako ili ujue namna sahihi ya kuweza kumlea huyo mtoto ili kuweza kufikia ile ajenda aliyoibeba ndani ya moyo wake. Natamani uanze kuchunguza aina ya watoto ambao Mungu amekupa. Aina ya watoto ambao Mungu amekupa. Hebu turudi kule kwenye kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 13, nianzie mstari wa ngapi? Nitaona nianzie mstari wa ngapi ili uweze kupata hiyo ajenda ambayo ninataka nikueleze siku ya leo, kwamba kuna sadaka ambazo hutolewa ili kutunza masharti ya kimalezi kwa mtoto aliyebeba kitu cha kipekee. Angalia, nianzie mstari wa 3. Nianzie mstari wa 3. Waamuzi 13, nianzie mstari wa 3. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Sasa angalia mstari wa 4. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo. Maelekezo haya anapewa mke wa Manoa kwamba kwa kile alichokibeba haruhusiwi kunywa divai wala kileo. Anasema wala usile kitu kilicho najisi, Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Na wembe, angalia jambo lingine, anamweleza kwamba asile divai wala kileo, lakini pia yule mtoto atakayezaliwa, anasema wembe usipite juu ya kichwa chake, usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri. Sasa lile neno mnadhiri manake ndiyo ajenda ya kipekee ambayo Samson anakuja nayo. Anasema atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Rudi kwenye familia ya kwako, una watoto wangapi? Angalia aina ya watoto ulionao na angalia namna watoto hao walivyo. Utagundua kuna aina ya mtoto fulani ana kitu cha kipekee kuliko watoto wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Amebeba kitu cha kipekee, kitu cha kitofauti. Anafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, na saa zingine hata unajiuliza, hivi anawezaje ama amejuaje haya mambo anayoyafanya? Huo ndio upekee tunaouzungumzia, ambao ili kuweza kuufikia kwenye ile hatima, huyo mtoto anahitajika kulelewa kwa misingi ya mazingira hayo. Mke wa Manoa anaambiwa usinywe divai wala kileo, wala atakapozaliwa huyo mtoto wembe usipite kichwani kwake. Kwa nini? Huyo mtoto ni mnadhiri. Kwa hiyo sadaka ya Manoa na mkewe walipokuwa wanaitoa, manake ndani yake ilibeba ajenda ya kwamba hayo maelekezo ya namna ya kumlea huyo mtoto uliyetupa kama sadaka kwenye familia hii na kwa taifa la Israeli kwa ujumla wa kwake, tujalie neema ya kuyatunza kwa uaminifu, tusije tukayakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kutunza maono ya walichoambiwa, kulea kile kilichobebwa na mtoto huyo, kushika masharti ya mtoto na kumlea si kama watakavyo, lakini kwa viwango vya kufikia malengo. Nitamani udake hiyo kona, itakusaidia sana. Sasa wacha turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 8 mstari wa 18. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione kwenye hiyo kona pia, ambacho kinafanana sana na hicho tulichokizungumza hapo juu, kutoa sadaka inayobeba vijavyo ili viweze kutimizwa ama kufikia katika kiwango kile ambacho Mungu amekikusudia. Angalia Mwanzo 8, nisome kuanzia 18 mpaka 20. Iko mistari miwili hapo imebeba kitu ambacho kitakusaidia pia. Anasema basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, manake kwa namna ya makundi yake. Angalia, wakatoka katika safina. Angalia mstari wa 20. Nuhu anaposhuka kwenye safina, jambo la kwanza akamjengea Bwana madhabahu. Angalia, Nuhu alikuwa na vitu vingi ambavyo angeweza kuanza navyo. Anaanza na kumjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Nitaka uone hiyo picha. Kwa nini Nuhu hakuanza kufanya kitu kingine? Anajenga madhabahu kwanza. Kwa nini Manoa na mkewe walipoambiwa ile habari, cha kwanza wazo lao ni kutoa sadaka? Kumbuka, wanapotoa sadaka hizo sawa na sadaka ya Nuhu, manake wanaingia kwenye agano la kutunza kile wanachokiendea. Hiyo ndio ajenda ninayotamani uione. Kuna wakati kumbe tunahitaji kutoa sadaka juu ya kile tunachokiendea. Na ndio maana kuna watu tunapoanza mwaka kuna sadaka maalum huwa zinatolewa. Sadaka gani? Anasema sadaka hii ni sadaka ya kumshukuru Mungu kwamba nimemaliza, lakini ni sadaka ya mwaka mpya, ya kuanza mwaka, ni sadaka ya kipekee. Makanisa mengine kabisa kunakuwa na bahasha maalum. Tafsiri yake ni nini? Mungu, ninatoa sadaka hii, nina miezi 12 mbele yangu ambayo sijajua imebeba nini kwa ajili yangu. Sadaka hii ikanene jambo. Libarikiwe jina la Bwana. Sasa isiwe tu tunapoanza mwaka, unapoanza biashara pia jifunze kutoa hiyo sadaka. Unapoanza kazi kwenye ofisi mpya jifunze kutoa hiyo sadaka. Unapopelekwa kwenye cheo kingine jifunze kutoa hiyo sadaka.
Unapoanza kazi kwa mara ya kwanza, jifunze kutoa hiyo sadaka. Watoto wako wanapoanza shule, jifunze kutoa hiyo sadaka. Tafsiri yake ni nini? Sadaka hiyo itabeba hicho kilichoshikamanishwa na sadaka hiyo na kukupeleka mpaka mwisho wa hatima ya kile ulichokikusudia. Na ndio maana Manoa na mke wake walipopewa taarifa hizo, wakati huo bado hata mtoto hajatunga mimba, wanatoa sadaka. Nuhu anapokanyaga ardhi kwa mara ya kwanza baada ya mvua kunyesha, gharika ikafunika kila kitu kikaangamiza, anaposhuka kwenye ile safina kwa mara ya kwanza, anatoa safina. Sasa anatoa sadaka. Sasa angalia Nuhu anapotoka kwenye safina baada ya kuona kila kitu kimeangamia, kila kitu kimeharibika, kila kitu kimevurugika. Angalia, anaanza na ajenda ya kutoa sadaka. Hii sadaka ilikuwa imebeba vitu vingi sana. Wakati mwingine nilikwambia inawezekana kabisa Nuhu alikosa lugha ya kuweza kujieleza mbele za Mungu anapoona mazingira aliyoyaacha na mazingira aliyoyakuta baada ya gharika. Anakosa maneno, anakosa lugha. Nikasema kuna nyakati ambazo kwenye maisha ya kwako unapoona unapita mahali pagumu ambapo huwezi kunena, kuwa na lugha, kuwa na sentensi zinazoweza kukusaidia kujieleza mbele za Mungu ukaeleweka, jifunze kutoa sadaka. Unapita mahala ambapo moyo wako umeumizwa, hauna namna ya kuweza kufanya chochote cha kukuvusha, toa sadaka. Umefika mahali pa njia panda, huoni mahali sahihi pa kuelekea, toa sadaka. Na ndio maana Nuhu anapokumbana na mazingira haya magumu, mazito, yasiyoweza kuelezeka, ambayo haoni namna ya kiibada ya maombi anayoweza kuyasogeza mbele za Bwana, na akavushwa kwenye hili eneo, anamjengea Mungu madhabahu na anatoa sadaka. Angalia tafsiri yake, anapoanza na madhabahu, maana yake anamwambia Mungu, madhabahu hii ibebe vitu vifuatavyo. Au tungeweza kusema nini maana ya sadaka hii kwenye madhabahu hii ambayo Nuhu ametoa hii sadaka? Maana yake cha kwanza anasema Mungu, akili yangu imefika mwisho, mahala ambapo sioni kama kuna matunda yanayoweza kutokana na akili ya kwangu, kwa haya mazingira ninayoyaona, kwa hii hali ninayokabiliana nayo, kwa haya majonzi niliyo nayo, sioni mahali ambapo akili yangu inaweza ikafanya chochote. Ninatoa sadaka hii, soma kilichoko kwenye moyo kupitia sadaka hii. Lakini jambo la pili, Nuhu maana yake anasema sina ninachoweza kufanya, sina ninachoweza kufanya katika mazingira haya ambayo ninaona hakuna kilichosalia kinachoweza kunifanya niwe na matumaini ya kufanya chochote. Sina. Sadaka hii ininenee, initangulie, inifungulie milango. Lakini jambo la tatu, tafsiri ya sadaka hii, manake Nuhu anasema sijui haya ni majira gani, sijajua kwa nini majira yamebadilika na kila kitu hakiko sawa. Anasema ninatoa sadaka hii, ninatamani Mungu kwa sadaka hii ufanye kitu. Kwa tafsiri nyingine ya jambo la nne, manake Nuhu anasema sina mtu wa kunisaidia, marafiki zangu, majirani zangu na watu wa rika zangu wameshakufa wote, nimebaki mimi na hawa watu 8 tuliobaki nao huku kwenye safina, hatuna mahali pengine pa kusaidiwa isipokuwa kwako. Kwa hiyo ninatoa sadaka hii, maana yake Mungu niwezeshe, Mungu nisaidie, Mungu ninahitaji wewe uwe ni msaada, uwe ni uwezesho na univushe mahali hapa. Kwa tafsiri nyingine, huoni Nuhu baada ya hiyo sadaka, angalia, baada ya kutoa hiyo sadaka, huoni Nuhu baada ya gharika, huoni Nuhu baada ya kutoka kwenye safina akinungunika, akilalamika, ama akimnyoshea Mungu kidole wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kwa sadaka ile kuna kitu kitafanyika, na kwa sadaka ile Mungu alifanya. Kwa imani sadaka ya Nuhu ilimfanyia msaada wakati mgumu. Nitamani hiyo sentensi uidake. Kwa imani sadaka ya Nuhu ilimfanyia msaada wakati mgumu, ama wakati mzito uliopitiliza, ambao hakuwa na uwezo wa kwenda ama kufanya chochote ama wa kufanya peke yake isipokuwa Mungu. Kwa hiyo na Mungu alipoiona hiyo imani, akashuka akamfanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani nirudie tena kwako kwamba sadaka inaweza ikaatamia, ikashikilia yale maono ya mwanzo wako uliobeba Hatima yako. Maono uliyoyabeba ya mwanzo wako yaliyobeba hatima yako, unaweza ukayabebesha kwenye sadaka. Tunaona Manoa anapoona hajui atafanyaje kwa habari ya kumlea huyo mtoto, anatoa sadaka. Nuhu anaposhuka kwenye safina, kwa Manoa alitoa sadaka. Nuhu anaposhuka kwenye safina anatoa sadaka, na baada ya hapo sadaka hizo ziliwanenea, ziliwasaidia, ziliwapigania na kuwavusha mahali. Ninatamani watu ambao wanasema asubuhi ya leo, kuna mahali pagumu ninapopita, kuna mazingira mazito ninayokabiliana nayo, ama kuna mwanzo wa safari ninayoianza, kuna mwanzo wa jambo ninalotamani kulifanya, nami ninatamani kuingia agano kama Manoa na mkewe walivyofanya, ama kama Nuhu alivyofanya baada ya kutoka kwenye safina, na ninatamani niachilie hii sadaka yangu kwenye madhabahu ili nianze na Mungu. Ama ni watoto wameanza mitihani, ama ni watoto wanatarajia kuanza hatua nyingine, ama ni namna ya kumlea huyo mtoto ambaye umejifungua hivi karibuni, na chochote kilichobeba mwanzo wako ambao kina kesho yako iliyo bora, unatamani kujiungamanisha na madhabahu kisadaka kama Manoa na mkewe ama kama Nuhu, weka mkono wako kifuani, halafu mwamini Mungu. Mwamini Mungu kwamba anaweza. Hilo ni agano, ni mkataba wa kwako na Mungu, na uwe na uhakika Mungu hajawahi kushindwa. Mahala ambapo tunaingia mkataba naye, chochote tunachokifanya kwa agano huwa anafanya, na ndio maana anasema ni Mungu wa ashikaye maagano, lakini alichokianzisha uwe na uhakika atakitekeleza. Alimwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gani nisiloliweza? Lakini akaongeza kwenye ile Yeremia 1:12, nalitazama neno, andiko, agano langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo kama Mungu ametuahidi kwa hilo atafanya. Uwe na uhakika kwa sadaka yako hiyo kuna jambo Mungu atalifanya. Umeanza biashara, umeanza ofisi, umeanza cheo kipya, umeanza darasa jipya, umeanza chochote kilicho kipya. Unasema, Mungu, ninapotazama mbele sioni, ninapotazama mbele sioni mpenyo, sioni namna ya kuweza kusimama katika hili. Ninatamani niende pamoja na wewe. Weka mkono wako kifuani. Uliye Mungu mwema, mwaminifu na msaada wetu wa karibu, tunalibariki na kulitukuza jina lako, jina takatifu, jina teule, jina la Yesu. Wako watoto na watumishi wako hawa ambao kama kwa Manoa na mkewe na kama kwa Nuhu alipotoka kwenye safina, walianza na sadaka ili kutunza muujiza wa maono yao, ili kutunza hatima na kesho yao. Mungu alianza na sadaka ili kuingia mkataba na agano na wewe. Nami ninawaleta wa baba na wa mama hawa, ninawaleta wa kaka na wadada hawa kwenye madhabahu yako, madhabahu inayojibu, madhabahu inayotenda, madhabahu ambayo haijawahi kushindwa, madhabahu iliyo msaada wetu, madhabahu iliyo ukamilifu na utoshelevu. Wako watu wameanzisha biashara, wako watu wameanzisha makampuni, wako watu wameanzisha ndoa mpya, wako watu wameanza safari ya kimasomo, wako watu wameanza jambo lolote kwa upya na wanatamani kuingia agano na mkataba na wewe kwa sadaka hii wanayoitoa asubuhi ya leo. Nami ninaiachilia sadaka hii kwenye madhabahu yako, tukikuamini Mungu uliyefanya kwa Manoa, tukikuamini Mungu uliyefanya kwa Nuhu, tukikuamini Mungu uliyefanya kwa mjane wa Sarepta, ya kwamba hautanyamaza kwa watoto wako hawa. Ninaiachilia sadaka yao wanayokwenda kuitoa sasa kwenye madhabahu yako, chini ya neema na uwezo wako, chini ya nguvu zako na udhihirisho wako, katika jina la Yesu. Yamkini adui ataleta uzito na ugumu kwa wengine, ninakemea huo uzito kama tai kwenye mioyo ya kwao aliyekuwa ameshambulia sadaka ya Abraham katika jina la Yesu. Ninavunja roho za uzito, ninavunja roho za ugumu na misimamo katika jina la Yesu. Achilia huo wepesi akijua anafanya kwako, na kwamba Mungu wewe hujawahi kushindwa. Mahali popote unapofanya hujawahi kunyamaza, unaonekana kwa ukubwa na kwa viwango vya juu sana. Jidhihirishe e Bwana, onekana katika mwanzo huu. Tunatamani tukuone, tunatamani tuone mkono wako, tunatamani tuone muujiza wako, tunatamani tuone matendo yako, tunatamani tuone ushindi wako, tunatamani tuone neema yako, tunatamani tuone nguvu zako Na udhihirisho wako wa kimbingu katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunampinga adui shetani alaye, yule anayeharibu chochote kilichobebwa na maono na ndoto zetu, na hata hiki ambacho tunakibeba kwa sadaka hizi, katika jina la Yesu ninaachilia utayari kwenye nadhiri ya watoto wako hawa wanayoingia mbele zako, e Bwana, kwamba ni mwanzo ambao hawatamani kwenda peke yao, kwamba ni mwanzo hawatamani kutumia akili zao, lakini wako waliofika mahali pagumu ambapo hawawezi tena, waliofika mahali pa njia panda hawajui upande upi wa kuelekea. Mambo yamekuwa magumu na mazito kupita akili zao, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Uliye mwaminifu, msaada wetu wa karibu, uliye kimbilio letu na uliye utoshelevu na ukamilifu, ninaachilia hiyo neema na nguvu zako, ninaachilia udhihirisho na upako wako wa kimbingu, upenye, upite kila mahali katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninawatenga na kila roho, ninawatenga na kila mashambulizi, ninawatenga na manongonezo yoyote katika jina la Yesu. Peke yako Mungu kasimame, ukafanye, ukajidhihirishe, ili waweze kuona ile ahadi yako ambayo Kristo ulisema, yoyote anayekutumikia Baba mbinguni atamuheshimu. Kwa sadaka hii achilia heshima, kwa sadaka hii achilia hadhi yao katika jina la Yesu. Rika sakaborikisikarapa, katika jina la Yesu. Heshima, heshima, heshima kwenye kazi zao, heshima kwenye masomo yao, heshima kwenye ndoa mpya, heshima kwenye uzao mpya, heshima kwenye miradi yao, heshima kwenye kona na nyanja zote. Ukaonekane peke yako, ukifanya kwa viwango vya kimbingu, ukijitukuza peke yako katika jina la Yesu. Ninaachilia hiyo neema na nguvu zako. Uliye mwaminifu, msaada wetu wa karibu, jitukuze katikati ya watoto wako hawa, wakauone mkono wako katika hili. Mungu, wanapokutumikia wakazione baraka zako katika jina la Yesu. Ninaomba nikikuamini Mungu utafanya kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu tunaomba, amen. Sasa wale ambao wako tayari kutuma hizo sadaka zao, hakikisha unatuma kwenye ile namba yetu ambayo tumekuwa tukituma tumia mara kwa mara. Namba yetu ninatamani nitaje taratibu. Kama una karatasi na peni hapo karibu iandike, ama una simu yako iandike, na kama unayo jiridhishe kwamba ndiyo yenyewe, ili ujue kabisa kwamba unatuma mahali sahihi. Namba yetu ya kutuma sadaka ni 0757, narudia tena 0757 220 220, 0757 220 220. Unapoituma sadaka yako, jenga imani ya kwamba yuko Mungu anayeweza na anayejibu, aliyetenda kwa wengine anaweza kutenda kwako. Unapotamani kufikia mwisho mwema, anza na Mungu kiagano, ili Mungu aende pamoja na wewe, ili hata ukikumbana na upinzani wowote katikati ya safari, una mahali pa kurudi pa kumwambia Mungu, nilifunga agano na wewe na ninakuamini uko utanitetea na utanivusha kwenda ng'ambo ya pili. Nimekuambia hatuoni Nuhu baada ya kutoa sadaka akimnung'unikia Mungu wala gharika. Tunamuona Mungu akichanua, Nuhu akichanua na kuendelea mbele. Kwa sadaka yako hiyo, Mungu akakukumbuke katika jina la Yesu, amena. Tutapata break, tukirudi muda si